Habari gani mtazamaji wa Tanza Live TV popote ulipo duniani? Habari ambayo imetufikia muda huu ni kwamba aliwahi kuwa mgombea wa urais kwa mwaka 2020 kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ambaye ni Mheshimiwa Bernard Camillus Membe amefariki dunia muda mfupi uliopita katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitalini hapo alfajiri ya leo, lakini baadaye akafariki dunia. Bernard Membe pia alikuwa ni mwanachama wa chama cha CCM mwanzoni, lakini baadaye akahamia ACT Wazalendo hadi kufikia hatua ya kugombea urais kupitia chama hicho kwa mwaka 2020. Baada ya hapo pia kuonekana kwamba kuna mvutano kati ya yeye pamoja na viongozi wa chama hicho, lakini baadaye akarudi katika chama chake cha mwanzo cha CCM hadi anafariki dunia. Bernard Membe alikuwa ni mwanachama wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Tunawapa pole wote walioguswa na msiba huu, lakini pia nikupe nafasi ya kukomenti chochote hapo chini kuhusiana na msiba huu.